Waziri wa zamani wa ardhi Profesa Anna Tibaijuka amesema afya za mamilioni ya Waafrika na Watanzania zipo hatarini kutokana na uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump kusitisha misaada kwa mashirika ya afya duniani hususan PEPFAR na Global Fund, ambapo amesema uamuzi huo ukitekelezwa ni kiama. Kupitia kurasa wake wa X, Profesa Tibaijuka amesema upatikanaji wa madawa ya kuongeza kinga za mwili ARVs utaathirika. Ninashauri Wizara ya Afya kufahamisha umma wa Tanzania, je, ni hatua gani za haraka zinachukuliwa kutathmini jambo hili na kuchukua hatua stahiki. Ikibidi African Union wasitishe kikao maalum kuangalia swala hili na kuweka mkakati wa pamoja. Waathirika wa gonjwa hili la ukimwi ni Waafrika na ugonjwa haujulikani ulitoka wapi. Tujitetee. Aidha, juhudi za kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi ziwekwe nguvu mpya. Upatikanaji wa ARVs utakuwa mgumu na kununua ARVs kibiashara ni jambo litakalohitaji bajeti kubwa na uwezo wa taifa kwa ujumla ni mdogo na jambo limekuwa la ghafla. Waathirika wengi hawana uwezo wa kununua madawa hayo wenyewe maisha yao yote. Afya zao zikidhoofika, itatumika gharama kubwa kuwauguza, hivyo kusababisha umaskini na vifo pia. Bila ARVs, maambukizi yatashika kasi mpya. Tuwe macho. Kwa updates kama hizi na zingine nyingi, tafadhali usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey, hadi wakati mwingine.